Five Brothers, lakini zaidi Ukti Hazrat Latifa ambaye ndiyo mwenyekiti na kinara wa Tanga Women Gala pamoja na timu nzima. Ndugu zangu wajasiriamali, wafanyabiashara, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutuneemesha na kutujalia neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo hii tukashiriki wote katika shughuli hii ya uzinduzi wa maonyesho yetu haya ambayo kama mnavyoona yanaratibiwa na wenzetu wa Tanga Women Gala. Mimi nilivyokwenda mara ya kwanza, nilivyoshuhudia uzinduzi, nikamwambia Latifa, wewe ninakuita Hazrat, wewe ni mheshimiwa, na hili jina ni jina kubwa. Aliitwa mama yetu katika imani Bi Khadija, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliitwa Hazrat Khadija. Sasa nilimuona kwa sababu kwanza Bi Khadija alikuwa tajiri sana, lakini pia alitumia mali zake katika kusaidia Uislamu. Lakini nilivyomuona Latifa na yeye kazi anazozifanya na kutumia fedha zake kwa ajili kusaidia pamoja na wenzake kusaidia wakina mama wengine kuwanyanyua, niliona na yeye anastahili apate hicho cheo cha Hazrat, yani mheshimiwa. Sasa huu ni uheshimiwa tofauti na uheshimiwa wa kwetu kwenye siasa. Uheshimiwa wake una cheo zaidi kwa sababu uko katika imani na katika jamii. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana ile ambalo mmelifanya. Nilimuita afisa biashara wetu wa mkoa Peter, nikamweleza kazi mliofanya katika maonyesho ya biashara na wenzetu wa TCCIA, na najua hapa tuko pia na Tanga chemba ya wanawake wafanyabiashara, lakini nikawaonyesha pia jinsi wenzetu wa Tanga Women Gala walivyoweza kuratibu maonyesho haya ya biashara ya wafanyabiashara na wajasiriamali katika viwango vya juu sana. Kwa kweli naomba niwapongeze sana, hongereni sana. Kama nilivyosema katika matangazo wakati tunatangaza jambo hili, kazi hii ambayo wamefanya na wanaendelea kufanya Tanga Women Gala ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatuelekeza sisi viongozi tunaofanya kazi na kumsaidia katika wilaya, mikoa, tuendelee kuwashika mikono makundi yote. Lengo lake ni tuwe na maendeleo jumuishi, maendeleo shirikishi. Na kazi hii ambayo mmeiratibu nyinyi watu wa Tanga Women Gala, mmeifanya kazi kubwa ambayo sisi kama serikali tulitakiwa tuifanye, lakini kwa sababu serikali pia inafanya na taasisi binafsi, serikali pia inafanya kazi na asasi zisizo za kiserikali, lakini serikali pia inafanya kazi na makundi mbalimbali, na ndio maana naona hapa kuna Suma Ujata, lakini vile vile naona wenzetu wa wanawake na Mama Samia, lakini wenzetu wa boxing wako hapa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja, kwa umoja wetu, kupitia taasisi zetu zote, tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha jitihada kubwa anayoifanya ya kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wa kina mama kiuchumi. Nashukuru sana na ninatakia kila la heri, na kupitia hotuba hii basi niseme tumezindua rasmi maonyesho yetu ya saba ya Tanga Women Gala. Asanteni sana, nashukuru sana.
Makofi, makofi, makofi kwa mgeni rasmi.
Hazrat Latifa, founder wa Tanga Women Gala, lakini na watu wote, viongozi wote, makundi yote ambayo yako hapa, asalamu alaykum. Awali ya yote mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa hapa leo. Leo hii ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Tuko katika msimu wa 7 wa Tanga Women Gala.
Tukisema msimu wa saba ni maana yake ni mwaka wa saba mfululizo. Mimi kwa majina yangu naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Ndio waratibu wakuu wa shughuli hii. Lakini vile vile kama alivyosema MC, ni Vice President au makamu wa rais wa Shirikisho la Ngumi Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana ndugu zangu hawa wa boxing wakasema pamoja na shughuli hii kubwa, sisi wanangumi mabondia tutashiriki katika tamasha hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndugu zangu wa boxing wapo hapa leo. Lakini vile vile mgeni rasmi, siku ya leo tumekuomba uje hapa, lakini nishukuru sana, tunajua una majukumu makubwa, lakini tukasema tulitamani toka tunaanza. Nakumbuka kama utakuwa unakumbuka, tulikuwa katika ziara Pangani. Tunao wadhamini, sintoweza kuwataja wote kutokana na muda, lakini umetembea umeona, wapo Tanga Uwasa, wapo Nur wa Miwani, wapo wengi. Nikiwataja mmoja mmoja naweza nikasahau nikawa niko nje ya itifaki, lakini nitambue uwepo wa wadhamini wote. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba nitambue makundi yote ambayo yameweza kutuunga mkono. Tunaona wapo wanawake na Samia, tunao Sumaujata, tunao Tanga Boxing Future, tunao Sema na Tanga, tunao Fahari ya Tanga. Makundi ni mengi ambayo kiukweli wameweza kutuunga mkono, lakini hata yale ambayo sikuweza kuyataja kwa sababu inabidi niyataje kwa haraka haraka, mimi niwashukuru sana, lakini natambua uwepo wao. Lakini vile vile nishukuru sana ofisi yako ya mkuu wa mkoa kwa mashirikiano makubwa aliyoweza kutupa. Lakini pia nishukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya, imetupa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya jiji la Tanga, wameweza kutupa ushirikiano mkubwa katika suala hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini nishukuru Azam Media, wameweza kuyarusha matangazo yetu live moja kwa moja na tumeona tumepata hamasa kubwa. Lakini pia niwashukuru sana vendors wote ambao wameweza kufika. Lakini pia niwashukuru Aisam Security, nyuma yako wapo hapo wanakulinda wewe pamoja na mali zote ambazo tuko na. Tuna matukio mengi ambayo yanaendelea. Siku ya kesho asubuhi saa 1 tutakuwa naye mkuu wa wilaya kaka yangu Kubecha kwa ajili ya uendeshaji wa baiskeli. Tukio lile litaanza saa 1 asubuhi. Niwaombe wadau wote tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuhitimisha kuanza msimu kama tunavyozindua, lakini asubuhi twende tukashiriki kuendesha baskeli, lakini tutakuwa na ruti ya kwenda Magoroto, lakini tutakuwa na mdahalo, lakini tutakuwa na jogging, lakini tutakapofika tarehe 15 ndio tutahitimisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe leo umekuja kama mgeni rasmi, lakini ikikupendeza unayo nafasi ya kuja kama Batilda Hassan Buriani wewe mwenyewe ili uweze kutembea kwa mmoja mmoja. Inawezekana hatukuweza kufika sehemu zote kutokana na muda, lakini kuna viongozi wengi na imani unaweza ukawaelekeza kwamba lazima waje ili waweze kuja kuona kinachofanyika hapa. Baada ya kusema hayo, mimi nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kusema neno na baadaye Madam Latifa atakuja kutoa neno la shukrani. Asanteni sana.
Nichukue fursa hii adhimu na mimi kuweka sauti yangu kumshukuru sana Mungu, lakini kipekee na kwa umuhimu mkubwa nishukuru kila nafsi ambayo imeweza kushiriki hapa leo. Ninamshukuru Mungu kwa maono, ninamshukuru Mungu kwa kila kitu, namshukuru Mungu kwa hii hatua ambayo tumepiga miaka 7 ya nguvu, lakini kwa heshima kubwa nimshukuru mkuu wa mkoa na ofisi yake. Niwashukuru wale wote wenye nia njema na Tanga Women Gala. Yalikuwa maono, ilikuwa ndoto, tukalijenga kwa pamoja, jahazi tukalipanda, hatimaye leo tuna msimu wa 7. Kama alivyosema mkurugenzi, ni umri wa mtoto kwenda shule. Sina maneno mazuri sana ya kusema, Zaidi ya kusema asante kwa kila ambaye ameshiriki, iwe kwa mawazo, kwa kushiriki, kwa kusapoti ndoto za wajasiriamali hawa, kwa sababu kubwa ya Tanga Women Gala ambacho tulikuwa tunawiwa kukifanya ni kuinua ndoto. Ilikuwa ni kuweka tafakuri nafsini mwetu kuona kwamba kila mmoja anayo thamani, si thamani tu, lakini kushiriki kwenye kile ambacho kiko kwenye uwezo wake ambao Mungu amemwezesha. Hatuwezi kusema kuna wa chini, kuna wa juu, lakini kile ambacho kiko kwenye uwezo wako ndio karama ambalo Mungu amekupa. Tumekutana hapa leo tukiwa katika kada tofauti tofauti. Ukimuona wa juu yuko hapa, haji kwa kusema kuna kitu anakuja kupata, lakini amekuja kukuaminisha wewe unayeanza kwamba inawezekana. Wahisani wetu wamekuja kutuwezesha, lakini miongoni mwa vendors tunao kina Monica. Monica anao wateja wengi tu mtaani huko, anaweza kusupply vitu vingi tu mahali kwingi, lakini kuja kukaa hapa na wajasiriamali wengine wadogo, hii ni salamu kwamba uliyekaa hapa, mwenye ndoto unayeweza kuipambania, unaweza kuwa kama Monica na zaidi. Ukimwona Manha Supermarket pale, amefanya biashara takriban zaidi ya miaka 30. Toka ni binti mdogo mpaka leo ni bibi. Lakini sio kwamba alifanya akiwa amerelax. Changamoto ni nyingi, nyingi tu. Lakini tumeshaambiwa anguka mara 70, lakini usiache kunyanyuka. Usiache kuipambania ndoto yako. Usiache kufanya kile unachokiamini. Mwanamke hashindwi, hiyo ndio inaposimama. Kwamba unapokitaka kitu, as long hakivunji sheria ya nchi, as long hakiendi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, pambana, usikate tamaa.